Harakati za ubingwa bado zinaendelea. Tumemsikia hapo kocha wa makipa wa Yanga Razak Siwa akisema kimsingi unaangalia pointi tatu muhimu, unatia kapuni, alafu maisha mengine yaendelee.
Razak Siwa. Yeah, na hilo ndio la msingi hasa katika mechi ambazo zimesalia. Na sio tu kwa mbio za ubingwa, hata kwa zile timu ambazo zinajitahidi kubaki ligi kuu kwa msimu unaokuja. Lakini kwa maneno yake Razak Siwa naungana naye. Hasa kwa kuangalia michezo ya Yanga ambayo wamecheza na ambayo inakuja. Watu wengi tunaamini kwamba viwanja ambavyo vipo nje ya Dar es Salaam sio rafiki sana kwa wachezaji wengi sana. Lakini kadiri muda unavyokwenda hata wachezaji wa kigeni wanaanza kuzoea viwanja vya ugenini. Unaweza kumuona mtu kama Yakuba, kwangu mimi ni mfano mzuri sana.
Anafunga tu.
Mmoja kati ya wachezaji ambao katika kiwanja chochote kile anakupa kila ambacho unakihitaji kama mwalimu.
Anaweza kucheza kiwanja chochote.
Anachukua naomba nimzungumzie kwanza Yakuba kwa sababu wanapishana katika movement na mambo mengi sana.
Sapong?
Kwamba anaweza akatoka umbali mrefu na mpira akakokota akatoa pass. Positioning yake ni nzuri sana, na hata ukiangalia goli ambao wamefunga wakati inapigwa cross na Kibwana, tayari alikuwa anaomba kwa Kibwana mapema kabisa, na bahati mbaya sana defenders wa JKT Tanzania walikuwa hawana organization nzuri.
Wow.
Kwa hiyo inapigwa cross, movement yake akati anaifuata ile cross mpaka anapiga kichwa katika mwili, mpaka alimzidi kidogo defender wa JKT Tanzania. Ilikuwa ni namna gani ambavyo aina washambuliaji kama Yakuba anapokuwa katika movement nzuri, hasa katika positioning ya mipira kama ya ambayo amefunga ya cross, inakufanya kama mwalimu uone ni mchezaji ambaye anaweza kukupa matokeo. Lakini leo amemsimamisha kama striker wakati akawa yuko free, kwa maana ya ni mtu ambaye anapenda kutoka umbali mrefu.
Lakini akawa free.
Akiwa kama second striker pia ni mchezaji mzuri, kwa sababu anaweza kutoka umbali mrefu na mpira na bado akafanya vitu vizuri sana.
Mzuri.
Nchimbi, Saido, Mukoko amerejea kwenye kikosi, pamoja na Faisal.
Job
Job anaendelea pia kutuonyesha kwamba ni mtu ambaye alikuwa sahihi kuingia katika klabu ya Yanga katika nyakati hizi kusaidia timu na kwa umoja wao, yes, kupata matokeo mazuri.
amenifurahisha sana Job kwa sababu uwaga mimi naamini kwamba ufupi si kilema, eh? Yaani na ufupi wake, lakini aliweza kupambana na mtu kama Lianga. Ni mfupi lakini kila mara alikuwa anakwenda juu. Alikuwa anatoa funzo fulani hivi kwa mtu kama Bakari Mwamnyeto. Bakari Mwamnyeto ni ana kimo kirefu, lakini huwa ni muoga kwenda juu mara kadhaa. Lakini Dickson muda wote alikuwa anahangaika na Lianga. Mpira ukija yupo, mpira ukija yupo.
Na sifa defenders wengi wafupi akina Fabio Cannavaro wakati huo, yani yeye hata acheze na striker ambaye amemzidi sijui mita ngapi, lakini kija mpira juu
Yeah.
Ataenda.
ataenda naye. Kwa hiyo kwa Diki
Au mastreka wacheza nao warefu, mastreka gani? Kama wa Kaizer Chiefs au wanacheza na mastreka wapi?
wakina Nukovic, hata kama wale
Ndio wao
Unaenda nao ndio.
kama mtu wa kudele.
Cannavaro alienda hewani na Didier Drogba kipindi kile alienda naye sana hewani. Kwa hiyo ni jambo la kujiamini na kutambua kwamba unahitaji kufanya kitu gani. Issue si urefu, issue una timing gani ya kuruka mipira.
kwenda kufikia mpira.
Yeah.
Yes, hilo ndio jambo ambalo ni la msingi zaidi.